رمضان رمضان ليتك دوما قريب.
Mheshimiwa, swali hili la vijana wanatakiwa wabunge vijana. Mheshimiwa Aida Khenani.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru. Mheshimiwa Spika, lengo la kutenga pesa hii lilikuwa ni kuwainua vijana na wanawake, jambo ambalo limekuwa ni kinyume na lengo ambalo lilikusudiwa, hasa pale zinapotolewa kipindi cha mwenge. Mheshimiwa Spika, serikali haioni kuna umuhimu wa kupeleka pesa hizi kulingana na mahitaji, hasa kwa wale ambao wanajishughulisha na kilimo, ikatolewa kipindi cha msimu wa kilimo?
Mheshimiwa WAZIRI wa Nchi, Ofisi ya Rais TAMISEMI, Mheshimiwa Jafo, majibu tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwanza naomba nimpongeze naibu waziri kwa majibu mazuri sana yale ya awali. Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la dadangu Aida kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, tumetoa maelekezo maalum kwanza hizi fedha, na hizi fedha hasa ni wasihi wa Bunge. Siku zote tunasema kwamba fedha hizi zinaishia katika halmashauri, hata kule hazina hazifiki. Ni jukumu ya kamati ya fedha kila mwezi wanapofanya correction wahakikishe kama wamepata shilingi milioni 100, 10% ya shilingi milioni 100 manake ni milioni 10 zitolewe kwa wananchi. Kwa hiyo imani yangu kwamba kamati za fedha zote, dada Aida, nimepata konsani yako, kamati za fedha zote lazima zihakikishe fedha hizi wanatenga. Ndio maana kwa mujibu wa sasa hivi katika finance bill, katika tunafanya mabadiliko ya sheria katika sheria ya fedha ya serikali za mitaa sura ya 290 kuhakikisha kwamba waziri mwenye dhamana anasimamia vizuri eneo hilo. Na naomba niwaambie wazi kwamba mtu yoyote atakayetempa na fedha hizi ambao kwa mwaka huu, kwa mwaka wa fedha tumetenga taifa shilingi bilioni 61, ataitenga fedha, atotempa na fedha hizo, kwa kweli hatutokuwa na ajiza aina yote. Lakini hata hivyo ni wasihi wa Bunge kwamba fedha hizi tunapokaa katika kamati ya fedha tuweze kuzisimamia vizuri, kwa sababu ni jukumu letu wananchi wetu, hasa vijana na kina mama, waweze kupata mikopo hii.
Ni Vodacom Premier League, ligi yenye kasi zaidi ikidhaminiwa na mtandao wenye kasi zaidi. Timu zote naona ziko sawa kabisa tayari kwa kuanza mtanange huu. Hali ya hewa ni nzuri kabisa hapa uwanjani. Yanaonekana mpira leo utakuwa mkali sana. Mpira umekwisha anza pale, naona unapigwa mbele pale katikati, rudishwa nyuma hapa. Anakwenda nani yule? Anasogea mbele pale, naona anapiga mbele pale. Dakika ni ya 3 kabla mpira hujapoa. Mambo yamekuwa mambo uwanjani hapa. Ilipigwa cross moja hatari sana pale, ikagongwa kichwa, ikarudi, ikabounce, wanasema ikatambaa kwenye mtambaa wa panya ule, ikarudi, akafumua shuti kali sana moja kwa moja wavuni.
Cheki mechi live mtandaoni bila kukwama. Kuwa shabiki super kwenye mtandao super pekee Tanzania. Chagua Vodacom sasa.
Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.